Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kufuatia kutenguliwa ama kutumbuliwa nafasi ya kuwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, aliyekuwa waziri wa wizara hiyo January Makamba ametoa kauli yake kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Twitter. Makamba amesema kuwa ameyapokea kwa moyo mweupe mabadiliko hayo na atakuwa katika nafasi nzuri ya kuzungumzia siku zijazo. Katika tweet yake kama inavyoonekana hapo, ana tweet kwamba kwa kweli nimeyapokea mabadiliko yaliyofanywa kwa moyo mweupe kabisa kabisa, nitasema zaidi siku zijazo. Kwa kweli nimeyapokea mabadiliko yaliyofanywa kwa moyo mweupe kabisa kabisa, nitasema zaidi siku zijazo. Alafu akaweka picha yake hapa wakiwa kwenye tabasamu kali na tamu kabisa kati yake na Rais Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu huyu Ali Hassan Mwinyi, na yeye January Makamba mwenyewe kwenye picha kama inavyoonekana hapo. Na utakumbuka kwamba huyu January Makamba ametumbuliwa na Rais Magufuli kuwa na wizara ile ikapewa George Simbachawene. Nafasi yake hiyo sasa imechukuliwa na George Simbachawene. Katika hatua nyingine, rais pia alimteua Bwana Hussein Bashe kuwa naibu waziri wa kilimo. Bashe anachukua nafasi iliyoachwa na Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye aliteuliwa hivi karibuni kuwa waziri wa viwanda na biashara. Kwa hivyo hiyo ndo kauli ya kwanza ya January Makamba juu ya kile kilichofanywa na rais. Kwa upande wake Hussein Bashe anasema, ambaye ni mbunge wa Nzega mjini, anasema anamshukuru Rais Magufuli kwa kumteua kuwa naibu waziri wa kilimo na kueleza kuwa atahakikisha anakuwa msaidizi mwema wa Waziri Japhet Hasunga ili kuhakikisha sekta hiyo inasonga mbele. Bashe ametoa kauli hiyo baada ya kuteuliwa kwake kuwa na Rais Magufuli na taarifa ambayo ilitolewa asubuhi ya jana kupitia kwa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu. Bashe ananukuliwa akisema, mimi niseme tu kwanza nimshukuru Rais kwa imani yake kwangu ambayo amenipa. Kwa hiyo jukumu langu nimepewa kwenda kumsaidia Waziri Japhet Hasunga kwenda kuhakikisha tunafikia malengo na matamanio ya Watanzania. Hii ndiyo sekta iliyoajiri Watanzania wengi, inaendesha uchumi wa nchi, inachangia 28 ya GDP na asilimia 70 ya ajira, lakini ina changamoto nyingi. Ninaamini katika ushirikiano tutafanikiwa. Sawa bwana. Na pia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Hussein Bashe ametweet kwamba ndugu zangu, awali ni mshukuru Allah kwa yote na mshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa imani yake. Ni jukumu zito nimelipokea, kwa uwezo wa Allah tutavuka. Ni sekta iliyoajiri Watanzania wengi na changamoto nyingi, na washukuru wa Tanzania, wananchi wa Nzega na kwa dhati chama changu. Narudia, ndugu zangu, awali ni mshukuru Allah kwa yote na mshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa imani yake. Ni jukumu zito nimelipokea, kwa uwezo wa Allah tutavuka. Ni sekta iliyoajiri Watanzania wengi na changamoto nyingi, na washukuru wa Tanzania, wananchi wa Nzega na kwa dhati chama changu. Unaona bwana. Kwa hivyo amepokea kwa mikono miwili. Mwingine aliyotajwa katika taarifa ambayo alikuwa nakuhabarisha na ambayo nakuhabarisha hivi sasa ni George Simbachawene. Sasa mara baada ya kuteuliwa, ambaye huyu ni mbunge wa Kibakwe, George Simbachawene mara baada ya kuteuliwa naye ameweza kuchukua nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa na January Makamba, yani ile nafasi ya kuwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Na yeye ni kama mtu ambaye amekuwa na historia hivi kuwa waziri katika nafasi mbalimbali katika serikali iliyopita ile ya JK na hii ya Magufuli kabla ya kutangaza kujiuzulu, na sasa hivi ameteuliwa tena. Uteuzi huo wa Rais Magufuli unamfanya Simbachawene kuweka rekodi ya kuwa mbunge pekee ambaye alijiondoa kwenye baraza la mawaziri na kurejea tena baada ya miaka miwili. Septemba 6, 2017 akiwa waziri wa TAMISEMI, Simbachawene alitajwa kwenye ripoti ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite na almasi kupitia kamati ya bunge, ripoti ambayo iliwasilishwa kwa Spika Ndugai na yeye kumkabidhi Waziri Mkuu Majaliwa ili aipeleke kwa Rais Magufuli. Septemba 6, 2017, baada ya ripoti hiyo kukabidhiwa kwa Rais Magufuli, Simbachawene alitangaza kujiuzulu nafasi ya uwaziri wa TAMISEMI ili kupisha tuhuma dhidi yake, kwa maana uchunguzi na mambo mengine.
Agasti 28, 2018, Simbachawene alichaguliwa na wabunge wenzake kuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge, akichukua nafasi aliyekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo Bihawa Ghasia ambaye alitangaza kujiuzulu. Kwa hiyo amekuwa na historia hiyo katika nafasi hiyo ya waziri. Na utakumbuka kwamba mapema jana tu asubuhi hivi watu tulipokea taarifa kutoka Ikulu ambayo ilieleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amemteua Mheshimiwa George Simbachawene kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Simbachawene anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Hussein Mohamed Bashe kuwa naibu waziri wa kilimo. Alafu Mheshimiwa Rais anachukua Mheshimiwa Bashe anachukua nafasi ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Balozi Dr. Martin Lumbanga kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti na ununuzi wa umma. Balozi Dr. Lumbanga ameteuliwa kushika nafasi hiyo kwa kipindi cha pili. Uteuzi wa viongozi hao unaanza hiyo jana tarehe 21 Julai 2019, taarifa ambayo imesainiwa na Gerson Msigwa, mkurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, Tanzania. Bwana, kubwa zaidi kwenye taarifa hii ni kutumbuliwa kwa January Makamba, ambapo mtakuwa na kumbukumbu nzuri. January Makamba ni mtoto wa mzee Yusuf Makamba. Sitaki niingie ndani sana kwa sababu kimsingi rais ndo ambaye ana mamlaka ya kuteua na kutengua kwa sababu mbalimbali ambazo anaona yeye anaweza akampa mtu. Lakini kifupi tu, January Makamba ni mtoto wa mzee Yusuf Makamba ambaye amewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, yani ni katibu mkuu mstaafu. Wengi mnamfahamu kwa wale ambao mnafuatilia historia ya siasa za Tanzania. Ni January Makamba ni mtoto wa mzee Yusuf Makamba ambaye kama siku za karibuni hivi baba yake huyo Yusuf Makamba kwa kushirikiana na Abdulrahman Kinana walitoa waraka kwenda kwa umma wakimlalamikia mtu mmoja mwanaharakati aliyetajwa kwa jina la Cyprian Musiba kwamba amekuwa akiwachafua, lakini pia kuwachafua huko kunaweza kukapelekea kuvunjika kwa amani na mshikamano na mambo mengine mengi ambayo walieleza. Lakini baya zaidi au uzuri, vyovyote itakavyokuwa, ni kuhusiana na kusambaa kwa taarifa ya January Makamba akizungumza na baba yake, namna ambavyo walikuwa wanamsaidia baba yake kushirikiana na Mheshimiwa Nape Nnauye kusambaza ule waraka ambao ulitolewa sasa. Kwa hivyo yawezekana taarifa hiyo imemfikia rais ndipo akaamua kufanya maamuzi hayo, ama ni vingineweza ikawa vinginevyo mwisho wa siku, lakini kulikuwa na updates kama hiyo. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wakijadili namna ambavyo wanahusisha hiyo sauti iliyosambaa ya January Makamba akizungumza na baba yake na Mheshimiwa Nape, namna ambavyo wanamsaidia kusambaza huo waraka na mambo mengine. Miongoni mwa watu ambao waliguswa na namna ambavyo ule waraka ulioandikwa na baba yake January Makamba kwa maana mzee Yusuf Makamba ni pamoja na wakili na mwanasheria wa kujitegemea, huyu anaitwa Leonard Manyama. Pata nafasi kidogo ya kuzungumzia hilo.
Wakuu wawili wastaafu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Abdulrahman Kinana pamoja na mzee Yusuf Makamba, wakilalamikia baadhi ya matamko yanayotolewa na bwana Cyprian Musiba, lakini pia wakitoa shutuma dhidi ya serikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutokushindwa kuchukua hatua dhidi ya matamshi hayo. Ndugu zangu, niseme binafsi siungi mkono matamshi yanayotolewa na mtu yeyote au kikundi cha watu yenye lengo la kudhalilisha watu, kutweza utu wa mtu au viongozi, hasa viongozi wastaafu wakuu wa nchi na viongozi wastaafu wa chama. Si utamaduni tuliojijengea mtu kutoa matamshi, kutumia vyombo vya habari kudhalilisha ama kutukana viongozi wastaafu au viongozi wa nchi. Viongozi wastaafu wana heshima yao, wametumikia taifa hili kwa nguvu zao zote. Tunapaswa kuheshimu uongozi wao na kuacha wapumzike vizuri. Na kama kunakuwa na mtu ana taarifa za uhalifu dhidi ya kiongozi fulani, upo utaratibu wa kisheria wa kuwasilisha taarifa zako na sio kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari ambazo bado ni tuhuma hazijathibitishwa, lakini zinatweza na kudhalilisha heshima na utu wa viongozi wetu wastaafu. Kwa hiyo binafsi siungi mkono tabia hiyo naikemea na sipendi endelee katika jamii yetu ya Kitanzania ya kutoa tuhuma dhidi ya viongozi. Kama una jambo lolote, ni muhimu kuviona vyombo vya dola vinavyohusika. Kuna jeshi la polisi, kuna usalama wa taifa, kuna mamlaka mbalimbali zinazohusiana na tuhuma mbalimbali dhidi ya watu. Ziwasilishe kule, wao watachukua hatua kuliko kutoa taarifa kwa umma yenye lengo la kudhalilisha viongozi wetu wastaafu. Lakini pia ndugu zangu, siungi mkono na sijafurahishwa hata kidogo na tamko lililotolewa na makatibu wakuu wawili wastaafu, ndugu Abdurahmani Kinana na mzee Yusuf Makamba. Binafsi, baada ya kuliona tamko hilo na kulisoma peji zote tatu katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, limenipa kujiuliza maswali mbalimbali na ambayo ningependa na leo ni yahoji kwa wazee wetu hawa ili waweze kutusaidia umma wa Tanzania kujua sababu za msingi za kutoa tamko hilo kwa umma. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu ni kwamba wazee hawa wamedai ya kwamba waliwasilisha barua yao kwenda kwa katibu wa baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi, baraza la ushauri la viongozi wastaafu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa swali ambalo mimi linaniumiza kichwa na ningependa niwaulize wazee wangu na Watanzania kwa ujumla, kama barua ya malalamiko imepelekwa kwenye baraza la wazee washauri au viongozi wenye hekima zao wa Chama cha Mapinduzi, kulikuwa na sababu gani za msingi za kutoa tamko hilo tena kwenye vyombo vya habari na kusambaza kwa umma wa Tanzania? Nini kilichopelekea na ni sababu gani za msingi zilizopelekea kutoa tamko hilo kwa umma wa Tanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii? Ninaomba watusaidie kwa sababu
Kadhalika mbunge huyu wa jimbo la Mtera kupitia Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Livingstone Lusinde, naye amepata kuzungumza kidogo kuhusiana na namna ambavyo ameeleza kukerwa na kusikitishwa kwake na waraka uliotolewa na baba yake January Makamba. Kwa hivyo kuna watu ambao wanahusisha tukio hili na maamuzi haya ya Mheshimiwa Rais, lakini mwisho wa siku nadhani tutajua rais amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi kikimkera kitu anasema ukweli. Kwa hivyo tuendelee kusikilizia namna ambavyo kitakachotokea chochote. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Sasa huo huwezi ukauhamisha ukasema ni mgogoro ndani ya CCM. Na utamaduni huu wa malumbano katika siasa ni utamaduni wa kawaida. Nini ambacho mimi nakiona hapa? Cha kwanza, Musiba akizungumza, wale wazee walikuwa wakimsikiliza tuhuma anazowapa. Mwishoni wao wakaamua sasa watoe waraka kumjibu Musiba. Lakini ule waraka haujamjibu Musiba tu, umeenda mbali zaidi. Nataka niseme hivi, wazee wangu wale wamepotoka kwa kutoa waraka ambao umewaonyesha ni wanasiasa wazoefu, lakini Musiba ameendea kwenye jicho wasiloliona. Hawakupashwa kuutoa huu waraka. Walitakiwa kama wanataka kujibizana na Musiba, aidha watafute kijana mwenzake na Musiba, au wao wenyewe watafute press wamjibu Musiba, na sio kuandika waraka ambao utabaki maishani mwao kwamba viongozi wa kisiasa wa ngazi ya juu kama Kinana na Makamba wanaandika kumlalamikia Musiba. Hivi ni vitu ambavyo mimi nimeona vimewafedhesha kwa kiwango kikubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo nataka nilizungumze leo hapa ni klipu ambayo imekuwa ikisambaa. Ukisikia sauti ya katibu mkuu mstaafu Kinana na Nape. Ukiisikiliza hii klipu, ndani ya hii klipu ndugu zangu, kuna maneno ya fedhea sana kwa mkuu wa nchi. Kuna wengine walinipigia simu wakaniuliza, Lusinde, mbona hawajamtaja? Nikamwambia kama umesikiliza vizuri ile klipu, kuna mahali ndugu Kinana anasema wakati anamkaribisha Museveni. Sasa hakuna Mtanzania wiki hii amemkaribisha Museveni isipokuwa ni rais wa nchi.
Sasa kitendo cha Nape kusema mkuu wa nchi ni mshamba, hili jambo mimi haliwezi likaniweka mvumi. Lazima nifunge safari kuja kuzungumza na wanahabari kwamba kile ni kitendo cha ukosefu wa nidhamu uliopitiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.